Wakati huu mambo yakiwa yanaendelea na kukiwa na tetesi mbalimbali, huku pia tukisubiri kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili katika msimu wa 2019 2020 kuelekea kwenye msimu wa 2020 2021, tumeshuhudia baadhi ya majina yakitajwa kwa ukubwa wake katika bara la Afrika, lakini pia hapa nchini Tanzania kutokana na timu mbalimbali ikiwemo Simba pamoja na Young Africans zikionyesha nia ya kuweza kusajili wachezaji mbalimbali ambayo kwa ukweli ni kwamba wamekuwa wakigombaniwa na timu zote hizi, lakini pia hata ndani ya Tanzania Bakari Nondo Mwamnyeto ametajwa kuweza kuhitajika na timu tofauti tofauti, lakini pia kutoka kwa majirani zetu Kenya, wako baadhi ya wachezaji pia ambao wamekuwa wakihitajika na Simba na Yanga, lakini Michael Kibwage anayekipiga ndani ya KCB, raia wa Kenya, ametuma ujumbe kwa mashabiki wa Simba kuwa atakuja kuichezea timu hiyo kama watampa ofa nzuri. Simba iko kwenye kazi kubwa ya kuhakikisha inasuka safu yake ya ulinzi ambayo kocha mkuu wa kikosi hicho Sven Vandenbroeck anaonekana kutoridhishwa nayo kwa madai ya inaruhusu mabao mengi sana. Kibwage anayekipiga KCB inayoshiriki ligi kuu nchini humo ameweka wazi kuwa licha ya kuwa hajatafutwa rasmi na Simba, lakini yuko tayari kutua kikosini humo na kufanya makubwa. Beki huyo mwenye urefu wa futi 6 aliongeza kuwa kwa sasa ana mkataba ambao unaisha Oktoba mwaka huu, na kama Simba wakipeleka ofa nzuri basi hawezi kukataa na atapiga kazi vizuri tu. Nimesikia kuwa Simba wananitaka lakini hawajanifuata rasmi. Hata hivyo niko tayari kuja kucheza timu hiyo kama watakuja na ofa nzuri, siwezi kuikataa, amesema Michael Kibwage, miongoni mwa wachezaji pia ambao wanaonekana huenda wakawa msaada mkubwa zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kipindi hichi ambacho Simba wanaelekea kwenye kuhakikisha kwamba wanatengeneza safu yao ya ulinzi kutokana na makosa mbalimbali katika eneo la katikati namba 4 namba 5 pale kumekuwa na shida. Simba amekuwa akimhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto lakini hawajatoa mbadala mwingine ambaye huenda akaja kusimama. Kwa hiyo huenda wakachanganya na damu hii kutoka Kenya na ikawa pia ni moja kati ya combination nzuri dhidi yake na Bakari Nondo Mwamnyeto, mtoto wa Kitanzania mzao ambaye amefanya vizuri sana kwenye michezo mbalimbali na amezungumzwa pia kwenye taarifa zetu mbalimbali na ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akihitajika. Lakini pia uchambuzi wa Gift Macha na wenyewe pia nilijaribu kuangalia wakati akizungumzia kuhusiana na uwezo wa Mwamnyeto na mengine mbalimbali, na hapa Gift anaeleza kuhusiana na hali halisi ya namna ambavyo Bakari ana uwezo wake, lakini kwa kiunganisha na huyu mchezaji kutoka Kenya hali itakuwaje?
Ukifanya rating ya mabeki wa kati wazawa, Mwamnyeto nadhani ndo namba 1 kwa sasa hivi. Yondan miaka 35, Gremoris miaka 36, huwezi ukarudi kwenda of course nani anafikisha miaka 36 Oktoba pia Yondan. Gremoris tayari ameshafikisha miaka 36 mwezi wa Machi. Kwa hiyo huwezi ukamrate Yondan namba 1 ukamweka Mwamnyeto ambaye bado ana miaka 8 10 ya kucheza namba 2. Na tumemwona huyu amekuja national team, ameingia moja kwa moja, amekwenda kucheza, si tu kwamba amekuja kuja kukaa benchi, amekuja national team na amecheza moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kwa level ya kushindana kwenye Champions League kwa beki mzawa, karata lazima itakwenda kwa Mwamnyeto, na nadhani miongoni mwa biashara kubwa ambayo wataifanya Coast msimu huu ni biashara ya Mwamnyeto. Labda wao wenyewe waamue wasifanye. Na uzuri nadhani Coast, kitu ambacho klabu nyingine zinaweza zikajifunza kwa Coast, wachezaji wao wengi wana mikataba mirefu. Nadhani policy ya klabu ni miaka mitatu mitatu kwa mkataba, na ndio maana ukienda kucalculate umri, age average ya timu za VPL, nadhani Coast itakuwa inashika namba 1 kwa umri, wachezaji wenye umri mdogo kwenye ligi yetu itakuwa Coast. Goalkeeper wao Sudi Dondola, tulikuwa tunamzungumzia goalkeeper gani, goalkeeper gani ambaye anaweza akampa ushindani Aishi Manula kwenye tuzo ya goalkeeper bora wa msimu huu, kwa sababu nimemzungumzia Aishi Manula kwa sababu ndo anaishikilia hiyo tuzo kwa miaka mitatu.
Yule Yanga.
Kwa hiyo obvious mtu anayekuja ni anakuja kumchallenge, ama watashindana kichwa kwa kichwa au atakuwa yeye yuko rated namba 1. Unamuona nadhani yuko chini ya umri wa miaka 23 Sudi Dondola. Lakini amedaka mechi 27 msimu huu mpaka sasa na ana clean sheet 14. Kwa hiyo Coast wamekuwa na policy hiyo nzuri. Kwa hiyo sitashangaa wakipata hela nzuri kwa Mwamnyeto, na si tu kwa Mwamnyeto, wanaweza wakauza wachezaji wao wengi wanafanya vizuri. Kina Ayubu Lianga tuliona dirisha lililopita. Nadhani Azam na Yanga walikuwa wanashindana, lakini wakasema tupeni milioni 50 na afu mchezaji mzungumze naye pembeni kama klabu. Wengi wakaenda wakarudi nyuma, lakini takwimu zake za msimu huu mbali na Mwamnyeto ni mchezaji mwingine ambaye nadhani kama biashara yake itafanyika itaipatia Coast hela nyingi.
Hakikisha una subscribe ili kuendelea kupokea taarifa kama hizi, lakini pia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kama hizi ambazo la kukufahamisha. Michael Kibwage ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi wamedai kwamba amesikia Simba anamhitaji na yeye amejipa kipaumbele kwamba huenda yuko tayari kuweza kutua pale Simba bila kikwazo cha aina yoyote ile. Wewe una maoni gani kwenye hili? Karibu sana, yaache maoni yako kwa uhuru kabisa, nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, na hili litakuwa ni moja kati ya jawabu kubwa kwako katika kuhakikisha kwamba tunaunganika kwa pamoja kuona namna gani ya kuweza kuyapata majawabu mengine katika uchambuzi wa taarifa kama hizi, na hii itakuwa na nafasi yako pekee tu kuweza kuhakikisha kwamba maoni yako yanaendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa. Nikutakia wakati mwema ufuatiliaji wa taarifa zingine mbalimbali. Ziko taarifa nyingi kweli kweli na utaendelea kuzipata kutoka hapa kuhakikisha kwamba una subscribe.